Na kwa vipi na kwaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na GIGYMONEY OG pamoja na mwanadada Hamisa Mobetto. Tunafahamu Hamisa Mobetto bwana, leo anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na juzi kati hapo kuliweza kutokea na maneno maneno eti kwamba GIGYMONEY bwana kamlipua Hamisa Mobetto kwamba bwana Hamisa anavaa manguo ambayo haieleweki, alafu ukimuuliza bei zake wanakuambia ni bei kubwa. GIGYMONEY akawa anasema mimi nguo zangu naenda kusoti Karume kwenye mitumba, lakini napendeza kuliko hao ambao wanavaa vitu ambayo hata haieleweki. Wanavaa mikoti kama vile mafundi gereji, wanavaa sijui manini nini. So watu wakasema GIGYMONEY anamchamba Hamisa, na GIGYMONEY baada ya kuona hayo maneno amekuwa ni mengi sana mitandaoni, kwa sababu Asiva anasema kwamba kila kitu ambacho kinafanyika lazima kimfikie mlengwa, maneno maneno akiwepo lazima amfikie mlengwa. So maneno alimfikia Hamisa, maneno pia akamfikia na GIGYMONEY. So GIGYMONEY ikabidi ajibu zile shutuma kwamba bwana, ulivyokuwa ukiongea vile ulikuwa unamlenga nani? Kwa sababu ulipokuwa unasema watu wanavaa mikoti kama mafundi gereji, maana yake Hamisa Mobetto ndo alionekana na likoti fulani hivi la ajabu ajabu. Kuna kipindi alikuwa amepiga pamba zake fulani hivi ambazo azieleweki eleweki, watu wakawa wanamwambia hiyo staili ya Hamisa Mobetto inaitwaje? Hamisa akawa anasema hii inaitwa unyama. Kwa maana yake mwenyewe alivaa nguo ambazo kiukweli alisema du, hapa kweli ni unyama. So GIGYMONEY akawa anasema eti oh, makoti kama mafundi gereji, mamiwani makubwa sijui kama nini nini, unajua zile. Sasa GIGYMONEY akaja akasema hapana jamani, mimi sikutaja mtu, mimi nilikuwa naongea kwa sababu kuna watu wengi sana ambao unakuta wanavaa mavitu ya ovovo, alafu ukiwafuata wanasema oh, hapa imegharimu milioni 10, imegharimu milioni 5, imegharimu sijui milioni ngapi. So akawa anasema kwamba wakati mimi naenda kusoti huko Karume napendeza kuliko hao wao ambao wanavaa hayo mavitu ghali alafu hayawapendezi. So GIGYMONEY akasema nilikuwa mimi simchambi Hamisa, na kuonesha kwamba yeye hana kinyongo na Hamisa Mobetto na ni marafiki na Hamisa Mobetto. Kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kumposti Hamisa Mobetto, alafu na kumwambia kwamba na kuandika kwamba pisi imezaliwa leo jamani, ilikuwa ni siku ya jana. Anasema Hamisa Mobetto ishi sana mke wa tajiri. Hamisa Mobetto ishi sana mke wa tajiri. Sasa sijui ni tajiri gani huyo ambaye GIGYMONEY anamjua kwamba anatoka kimapenzi na Hamisa Mobetto, huenda ni Fred Vunjabei, huenda sijui ni nani, huenda ni Rich Forever, tajiri wa milele. Lakini ndo hivyo anasema ishi sana mke wa tajiri. Kwa tajiri huyo GIGYMONEY anamfahamu, lakini sisi huku wa Mbeya hatufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye penzi la Hamisa Mobetto, kwa sababu tuliona mara amempost Michael Jordan anasema kwamba huyu ndo mwanaume ambaye nataka nioe. So watu wakasema labda anataka mwanaume wa aina kama hiyo, mwanaume kama Michael. Lakini kuna wengine wakasema oh, inawezekana Hamisa Mobetto tayari kajitongozesha kwa Jordan na Jordan kashamuelewa, labda wana date kisirisiri mitandaoni huko juu kwa juu, hamna mtu ambaye anaelewa. Hapa GIGYMONEY baada ya kuandika hivyo, Hamisa hajachukulia poa, akaja akamjibu GIGYMONEY kwa kumwambia kwamba akacheka kwanza, alafu akasema kwamba msimamizi wa harusi yangu huna baya, akaweka emoji ya kucheka kwamba GIGYMONEY wewe ndo msimamizi wa harusi yangu, huna gabaya mama na mama, una gabaya mama na mama. Huyo ni Hamisa Mobetto ameweza kucomment, ameweza kumjibu GIGYMONEY baada ya GIGYMONEY kuwa ameposti kwenye akaunti yake Instagram kwamba Peace imezaliwa leo, nakupenda sana Hamisa Mobetto. Komenti za waja pia ni nyingi za kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa Hamisa Mobetto. Kama huyu hapa anasema mrembo kama Ali vile. Lakini akaonyesha kwamba mrembo kama hali vile. Mwingine akasema kwamba happy birthday dadangu, hakika nakupenda sana tena nakukubali sana, Hamisa Mobetto. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy birthday dear daughter, Mungu akupe kila lililo jema. Anasema kwamba mama Mbila love you so much. Mwingine akaja pia akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema happy birthday my dear, happy birthday to you girl. Mwingine akaja akasema happy birthday mama wawili, more wins baby.
Mwingine pia akaja akasema happy birthday gorgeous age graceful. Mwingine pia akaja akasema kwamba wewe na wawe na upweke sisi bado tunasonga mbele. Anasema mimi nakupenda sana alafu ni mrembo mna Hamisa. Mwingine pia akaja akasema have a blessed day. Hamisa Mobetto akaja akamwambia kwamba thank you kiongozi. Mwingine pia akaja akasema kwamba hivi nyie mastaa wa mwaka kwamba hivi nyie mastaa kwa mwaka mna birthday ngapi? Maana kila siku nyie kwenu ni birthday tu. Anasema kwamba mtu mmoja anasherehekea mara mbili kwa mwaka. Kwa sababu kwamba mbona ghafla ni picha nono sana hivi. Anyway, happy birthday Mama Micha. Mcuti mshepu mrembo twiga. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba kwa vijora unique vya English okay, sawa matangazo. Mwingine akaja akasema jamani na kimvua hichi sipati picha. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Anasema kwamba happy birthday to you my mom, I love you so much. Happy birthday dadangu. Ana happy birthday, uwe na maisha marefu. Huyo akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Ukweli ni kwamba njia za kupunguza unene na kitambi zimekuwa ni nyingi sana. Okay. Mwingine akaja akasema happy birthday Hamisa Mobetto. Your strength, courage and fearlessness. Keep going regardless haters watasema nini kwenye social media. Anasema makes me want to support and fight for you even more. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy birthday Hamisa Mobetto, have a blessed birthday and more blessed years to come. Mwingine akaja akasema happy birthday my dear. Mwingine akaja akasema happy birthday beautiful lady. Hapa naona jamani mi happy birthday ni mingi weliweli. Kila mmoja akijaribu kuweka neno lake. Mwingine pia akaja akasema happy birthday to my beautiful friend. We love you so much. Hasa kwamba happy birthday dada yetu wa taifa. Wishing you ndoa yako na shemeji wa taifa Rick Ross the big boss. Mwingine akaja akasema happy birthday my beautiful, wishing you more many years to come. Mwingine akaja akasema happy birthday to you my beautiful auntie Hamisa Mobetto. May Allah protect you and bless you, guide you day and night, inshallah. Mwingine pia akaja akasema happy birthday binti wetu, Mtanzania wetu, mpendwa wetu, tunakuombea, tunakupenda, you go girl. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy birthday Hamisa Mobetto, uwe na miaka mingi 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 zaidi. Mwingine pia akaja akasema happy birthday mrembo, tunakupenda sana. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.